Kwa hiyo katika matukio yatakayotokea siku hiyo ya Kiyama, wanasema wa idhal isharu utilati, na pindi ngamia wenye mimba pevu watakapoachwa wasishughulikiwe. Ni kitu kilichokuwa na thamani sana kwa Mwarabu. Wa idhal wuhushu hushirati, na wakati wanyama wa pori watakapokusanywa pamoja na wasidhuriane. Angalia, hata wanyama itakuwa hivyo, watu hawatashughulika. Hakuna utajiri uliokuwa mkubwa kwa Mwarabu kama ngamia, hatoshughulika naye. Wanyama wa mwitu watakusanywa pamoja, lakini hawatadhuriana. Wa idhal biharu sujirati, na pindi bahari zitakapo washwa moto. Kule anasema fujirati, zitakapopasuliwa. Hapa zitakapowaka moto. Sasa mtu anaweza akajiuliza kwamba inakuwaje, mbona maji ndio mara nyingi tunayatumia kwa ajili ya kuuzima ule moto? Sasa itakuwaje sasa hapa bahari, yani maji yaweze kutoa moto? Maji ni muunganiko wa hewa au gesi ya hydrogen na oxygen. Gesi hizi zote mbili zinakuwa ni inflammable, zina tabia ya kulipuka, na ndiyo maana hata katika anga hizi gesi zimewekwa kwa vipimo maalum. Vikizidi vile vipimo au vikipungua vile vipimo, kunaweza kukatokea matatizo. Kwa mfano, gesi ya oxygen ni asilimia 21. Ikizidi asilimia 21 ikawa 22, basi mtu mmoja tu aliyokuwa ndani ya dunia anaweza akaichoma moto dunia yote popote atakapokuwepo. Atakapowasha tu kibiriti chake chwap, basi pale pale itadaka na dunia yote itaungua moto. Kwa hiyo hata zile gesi zimewekwa kwa vipimo maalum. Kwa hiyo yale maji nayo ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Gesi hizi zote nazo zinakuwa ni inflammable, zina tabia ya kwamba zinalipuka. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu atakachokifanya ni kuongeza viwango vya gesi katika yale maji, kitakachotokea pale au kupunguza, kitakachotokea pale ni kuwaka moto, zile bahari zitawaka moto. Wa idha nufusu zuwijati, na pindi viwiliwili vitakapounganishwa pamoja na roho zake. Wa idha almauudatu suilat, na pindi mtoto mwanamke aliyezikwa yuhai atakapoulizwa, bi ayi dhambin qutilat, kwa makosa gani wewe uliuawa. Wa idha suhufu nushirat, na pindi madaftari ya amali yatakapoenezwa kwa wenyewe, kila mtu akapewa daftari lake. Wa idha samau kushitat, na pindi utando wa mbingu utakapotanduliwa na kuondoshwa. Hii ndiyo hali halisi itakayokuwepo, na matukio haya yote yatatokea baada ya kutokea hiyo big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa ambao Qur'ani imeutaja msagiko huu uliokuwa mkubwa kwa jina la Al-Qari'a, msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo, ambapo nyoyo za viumbe zitafadhaika kutokana na tukio hilo lililokuwa kubwa. Hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa katika sura ya 82 aya kwanza mpaka aya ya 5, Suratul Al-Infitar ikasema pia idha samau nfatarat, pindi mbingu zitakapofunguliwa ziwe milango milango. Wa idha alkawakibu ntatharat, na pindi nyota, wa idha alkawakibu ntatharat, na pindi sayari zitakapopukutishwa chini. Qurani imetumia neno buruj, maana yake ni galaxy, mkusanyiko wa manyota yaliyokuwa mengi. Hii inaitwa galaxy, na galaxy yetu sisi ambamo ndani yake imo dunia yetu, imo dunia yetu na ule mfumo wetu wa jua na sayari zake, inaitwa the Milky Way. Sasa mifumo kama hiyo uko angani wanasema haina idadi, na mingine ni mikubwa mno kupita galaxy yetu, ambamo ndani yake ndiyo ile solar system yetu, dunia na jua letu na sayari zetu, ikiwemo dunia iko ndani yake. Majimbile mengine yanakuwa ni makubwa mno kupita ile ya kwetu sisi. Hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa. Alafu sayari zimeitwa kwa jina la Al-Kaukab. Ukirejea katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza ya Sheikh Yusuf bin Ali utakuja kuona huko wameeleza wa idhal biharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuliwa. Kitakachopasuliwa pale ni ile ocean floor, ile sakafu ya bahari, kwa sababu ambayo imebebwa na ardhi ile itakuja kupasuliwa. Na jambo hili lilikwisha fanyika katika gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Yale maji ya chini kabisa nayo vile vile ilipasuliwa yakaja yakaungana na ya juu, na mbingu zikafunguliwa milango yake ikateremshwa maji katika gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Na wanasayansi wanaeleza ya kwamba katika tetemeko la ardhi la chini la bahari iliyofanyika kule Indonesia, wanasema ya kwamba nayo pia ilipasuliwa, ilikuwa dunia inagharikishwa pale. Manake wanaeleza wanasayansi ya kwamba mpaka ule muhimili wa dunia ulitikiswa na hakuna nchi hata moja ambayo ilisalimika na balaa lile. Watu waliokuwa kule Dar es Salaam, maeneo ya feli kule baharini, walikimbia. Waliokuwa Dar es Salaam maeneo ya feli walikimbia, jinsi giza totoro na bahari ilivyokuwa inafoka, haijapata kuonekana mfano wake katika siku ile ilipotokea lile tetemeko la ardhi la chini la bahari kule Indonesia. Maji yalikimbia kilomita 300 kwa saa. Watu waliojaribu kuyakimbia yale maji kwa kutumia gari hawakuweza. Pia wanaeleza ya kwamba maji yalipanda kiasi ambacho nusu ya bara moja lilikuwa limefunikwa na maji. Ilikuwa ni gharka iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaelezwa na matukio haya tunaoneshwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia akaja akaeleza katika sura ya 84 Al-Inshiqaq aya ya kwanza mpaka aya 5, akasema idha samaa unshaqqat, pindi mbingu zitakapopasuliwa, wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na pindi mbingu zitakapotega sikio kwa Mola wake zisikilize kwamba ni jambo gani linalotakiwa sasa hivi zile mbingu litekeleze. Wa idhal ardhu muddat, na pindi ardhi itakaponyooshwa na kuondoshwa vyote vilivyomo ndani yake. Wa alqat ma fiha wa takhallat, na itakapoondoshwa vitu vyote vilivyomo ndani yake ile ardhi. Wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na pia pindi ardhi itakapotega sikio kwa Mola wake isikilize kwamba ni jambo gani ambalo sasa hivi inapaswa nayo pia isikilize. Hivi ndiyo hali halisi itakavyokuwa katika siku hiyo ya Kiyama, ambayo wanasayansi wanaiita Big Crunch. Katika Surat Az-Zilzala, Qur'ani pia ikaieleza sura ya 99 ikalieleza tukio hili, idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, pindi ardhi itakapotikiswa kwa mtikisiko wake huo, itakapotikiswa hiyo ardhi.
Wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itatoa kila kitu kilichomo ndani yake, mizigo yake yote itatoa, ile ardhi itabakia tupu tu kabisa. Wa qala al-insanu ma laha, na atasema mwanadamu, oh, ina nini leo hii ardhi? Haya ni matukio yote yatakayotokea katika hiyo siku ambayo wanasayansi wameiita Big Crunch. Jambo hili ni jambo lililokuwa zito kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kulieleza katika Surat Al-Hajj kuanzia aya kwanza mpaka aya pili. Ya ayuhan nasu ttaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu upeo wa kumcha, mumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtikisiko wa siku ya Kiyama ni jambo lililokuwa kubwa kabisa. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Siku watakapokiona hicho kiyama, basi kila anyonyeshaye atakisahau, atakiacha kile anachokinyonyesha, jambo ambalo kwa sasa hivi haliwezekani mama kumsahau mwanawe au akamtupa mwanawe hata katika jambo lililokuwa kubwa namna gani kwa hapa duniani, haliwezekani hilo jambo, lakini siku hiyo itawezekana. Na siku hiyo hata wale wenye mimba zilizokuwa changa watazaa kabla ya wakati wake kufika. Wataranasa sukara, utawaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hawa hawakulewa. Walakinna adhaba Allahi shadid, ni kwa sababu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa kubwa. Na katika sehemu nyingine pia imekuja kuelezwa ya kwamba watoto wadogo waliozaliwa leo watakuja kutoka mvi kutokana na siku hiyo ya Kiyama. Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, katika Suratul Muzammil aya ya 18 aya ya 17, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hilo. Vipi nyinyi munamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nyinyi hamuiogopi ile siku ambayo litakapotokea ilo balaa lililokuwa kubwa, kwamba hata watoto wadogo nao wachanga wataota mvi. Qur'ani ilieleza namna hiyo kwamba siku itakapotokea hicho kiyama, itakapotokea hiyo big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kwamba jambo hili litapelekea hata watoto wachanga, aliyezaliwa leo mtoto kuweza kutoka mvi. Wanasayansi hili wamelifuatilia, wamelifanyia utafiti, wamekuja kujua ya kwamba mvi zipo za aina mbili. Kuna mvi kwa ajili ya umri kuwa mkubwa, kadiri mtu anavyozidi kwenda mbele akawa anapevuka, mwili unaacha kutengeneza homoni inayoitwa menositis, inakuwa haitengenezwi hii homoni hii menositis haitengenezwi. Inapokuwa haitengenezwi hii, kazi yake ni kuzifanya nywele ziwe nyeusi. Kwa hiyo kwa kuwa mwili unazidi kuwa, mtu anapevuka anakwenda mbele, na homoni hii haitengenezwi, pale sasa ndio nywele zinatoka mvi. La pili, wameeleza wanasayansi ya kwamba ni kweli mtoto hata akizaliwa leo anaweza akatoka mvi, ni kutokana na ukubwa wa matukio yatakayomtokea. Na kiyama ni tukio lililokuwa kubwa sana, ni balaa lililokuwa kubwa sana. Jambo hili litamfanya hata mtoto mdogo kuweza kupata woga, na likamsababishia yeye, kwa kuwa ni jambo lililokuwa kubwa sana, akatokwa na mvi. Kwa hiyo wanasayansi katika tafiti, wanabiolojia, hili nalo pia wamelikubali.
Kwamba yawezekana kama ilivyosema Qur'ani ya kwamba watoto wadogo wakatoka mvi. Kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mfululizo wa darasa letu hili tunakizungumzia kiyama, jambo ambalo kama alivyosema mtangazaji wangu Sheikh Ali ya kwamba ni jambo ambalo kwamba lazima tutakutana nalo, litatutokea, halina shaka yoyote. Na kwa maelezo ya wanasayansi jinsi wanavyoeleza kwamba jambo hili wao wanasema wameliita big crunch, na wakasema itatokea hiyo black hole, itatokea hiyo singularity. Ni mimi ndugu yenu katika imani Sheikh Suleiman bin Abbas Yusuf,